Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
It's a beautiful day. Big time sana kwamba sasa hivi una enjoy kusubscribe channel yetu. Of course ni shughuli au ni sherehe sana kwa wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie. Of course kwa sababu always unajua vile ambavyo maisha inafanya. Sasa kwa namna ambavyo anakuambia ishi ishi vile ambavyo inatakiwa uweze kuishi bila kumwangalia mtu mwingine yote ambaye anafanya vitu vingine vingi kwenye game ya Bongo Flava au Bongo Movie. Sasa tunapitia kwenye ukurasa wa Instagram ambako sasa hivi mastaa wengi sana wanapost feeling zao huko na wamekuwa wakienjoy sana kutumia Instagram sasa hivi. Yawezekana ukisema uondoe Instagram na sehemu zingine, inawezekana wasanii wengi sana wakakosa sehemu ya kujidai, kwa sababu maisha sasa hivi yamekuwa ya Instagram, kama vile ambavyo always inakuwa ni mzuka zaidi kwa mtu kutangaza biashara yake kupitia Instagram. So leo tutapiga story ambayo inamhusu baadaye kutoka kiwanda cha Bongo Movie ambaye anaitwa Irene Uwoya. Of course, moja ya wasichana au moja wa wanadada ambao anafanya vizuri sana kwenye sekta hiyo na amekuwa afanya vizuri kwa muda mrefu zaidi. Kumbuka mahusiano yake ya mwisho ambayo yalitikisa sana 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 Tanzania na East Africa ilikuwa ni yake pamoja na Dogo Janja Oro kutokea pande za A-Town Arusha. Of course yalikuwa ni mahusiano fulani ambao kila mtu alikuwa anatoa comment za kwake. Ukiangalia the way ambavyo Dogo Janja aliingia kwenye game, alikuwa ni kijana mdogo sana, lakini Irene Uwoya amekuwa kwenye game kwa muda mrefu zaidi. Watu wakawa na hoji inakuwaje aje Irene Uwoya anatoka na Dogo Janja. Sasa sijui ilikuwa ni harusi ambayo ilifungwa, hatujui iliishia wapi, lakini for this time around Irene Uwoya yuko na mahusiano yake, lakini pia Dogo Janja pia yuko na mahusiano yake. Lakini kupitia Instagram Irene Uwoya bana itusanua kwamba kale kamsemo ka wasichana hawapendani maybe kaliendelea kwa upande wake, baada ya kutuambia kwamba sasa hivi yeye wana hang out sana na watoto wa kiume kuliko vile ambavyo waitegemea kumwona watoto wa kike wengi sana, kwa sababu tu watoto wa kike maybe hawana roho nzuri ile ambayo alikuwa angetegemea pale ambapo anapata mafanikio. Sasa yeye alienda kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuona zile video na picha zimetrend sana akiwa na kina Aristote kama washikaji zake wa karibu. Of course alika watu wanauliza sina marafiki wa kike. Yeah, of course kiukweli 90% ya marafiki zangu ni wa kiume kwa sababu wamenyooka sana au vibana, ukikosea wanakuchana, ukifanya poa pia wanakupongeza, na ukifanikiwa wanakunjua kabisa na kufurahia mafanikio yao kama yao, ila wa kike anakuchekea machoni, of course moyoni anatamani ufe. Simaanishi siwapendi, ila nawapenda, napenda tuonane kwa mbali. Of course big time sana kwa comment ambayo comment Esther Platinum, Esma Platnumz anakuambia sana unafiki mwingi kinoma noma, kibongo bongo hivi. Of course Ice Boy pia alikuwa wasanii ambao comment anakuambia thug life au vibana, lakini pia natafuta comment moja ya mshikaji wangu Cutting Master Baba Shop anakuambia bana, kuna wanawake hapo wanatamani wewe wanaume do you feel me? Sawa, haina noma. Lakini pia Faraja yeye anakuambia hata wakina Aristote wamenyooka kweli, maana kama mke wa Aristote namuonea huruma hivi, na hisi alimuoa kama mlinzi wa nyumba tu. So hiyo ni comment ambayo alicomment Faraja New kuona kile ambacho Aristote anakifanya. Aristote amekuwa karibu sana na Irene Uwoya na of course ni miongoni mwa washikaji zake wa karibu karibu zaidi. Mimi nikaona sio kesi nikusogezea story hii ambayo maybe wasanii wa kike pengine kweli hawapendani. Sasa hebu niambie wewe unaonaje, msanii wa kike ampendi msanii wa kike wenzake? Of course acha comment yako, mimi nitakuja kupita nayo siku nyingine pia pale ambapo nitakuwa nadondoka hapa kukupa story ambazo zinakuwa na trend kupitia mitandao mbalimbali. Big time. Mimi ni Seba Tanzania, ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.